Kwa hivyo kama itakuwa mtu ndiyo dunia ndo lengo lake na kimbilio lake na juhudi zake.
Kwa kila nafsi kwa vile ilivyochuma, na hawatodhulumiwa chochote.
Jamani, anakufa huyo, ndo mnaona roho inatoka hiyo. Mbona mpaka sasa hivi kaelekea huku?
Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin. Nabiyina Muhammadin sallallahu alayhi wasallam wa ala alihi wa ashabihi at-tahirin at-tayyibin wa ala man tabi'ahum bi ihsanin ila yawmiddin, amma ba'd. Yaqulu Allah subhanahu wa ta'ala: la yastawi alqa'iduna min almu'minina ghayru uli ad-darari wal mujahiduna fi sabilillahi bi amwalihim wa anfusihim. Faddala Allahu almujahidina bi amwalihim wa anfusihim ala alqa'idina daraja wa kullan wa'ada Allahu alhusna wa faddala Allahu almujahidina ala alqa'idina ajran 'azima darajatin minhu wa maghfiratan wa rahma wa kana Allahu ghafuran rahima, au kama qala Allah subhanahu wa ta'ala. Allah subhanahu wa ta'ala anasema: la yastawi alqa'iduna min almu'minina ghayru uli ad-darar almujahiduna fi sabilillahi bi amwalihim wa anfusihim. Hawawezi kuwa sawa mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala wale waliokaa kitako katika waumini ambao hawana sababu yoyote wala dharura yoyote na wasiende katika vita, na wengine wana sababu, wana madhara imma ya maradhi au utu uzima au vyovyote vile, lakini na wao vile vile hawakwenda vitani. Ukiwalinganisha na wale ambao wametoka wakaenda vitani biamwalihim wa anfusihim, kwa mali zao na nafsi zao. Wa kullan wa'ada Allahu alhusna, pamoja na kwamba wote wawili Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amewaahidi pepo. Kuna mtu anatamani kwenda vitani lakini hawezi kwa sababu ya maradhi yake, na huyu mwingine anatamani lakini kwa sababu ni mtu mzima hawezi tena. Wengine ni watoto wadogo, wengine ni wanawake, hawezi. Sasa Allah anasema hawawi sawa mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, lakini wote Allah amewaahidi pepo. Wafaddala Allahu almujahidina ala alqa'idina ajran 'azima, na Allah amewafadhilisha wale wanaojitolea kupambana kwa ajili ya dini yake, watawapita wale waliokaa kitako hawakwenda vitani kwa ujira mkubwa sana. Darajatin minhu wa maghfiratan wa rahma, watakuwa na daraja kubwa tofauti kabisa, kuna distance ya mbali, na msamaha wao wakipewa wanapewa msamaha mkubwa, na rehma wakirehemewa wanarehemewa rehma kubwa. Wa kana Allahu ghafuran rahim. Hii ni baadhi ya sehemu ya kuonesha namna gani kuna uzito wa kupambania hizo njia za Allah. Na ndipo tulipofika katika hadith ya kwamba mtu akifa katika uwanja wa vita, akidondoka pale katika uwanja wa vita pale, akifa pale, basi ni katika alama kubwa miongoni mwa alama za huyo amepata mwisho mwema. Na Mtume sallallahu alayhi wasallam amesema, lishahidi inda Allah sittu khisalin, yule shahidi yule anayekufa katika uwanja wa vita mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala ana mambo sita ameandaliwa atayapata. Sittu khisalin, kuna mambo sita atayapata yeye, mimi na wewe hatuyapati. Yughfaru lahu fi awwali duf'atin min damihi, anamiminiwa msamaha katika tone la mwanzo la damu yake inayomwagika.
Tone moja tu likianza kumwagika unamiminika msamaha wa nguvu. Sasa jiulize wewe, damu itamwagika pale kwa wingi kiasi gani? Kabua risasi kwa zama zetu. Zamani huko ilikuwa ni panga. Katika vita vilivyokuwa vizito basi ni hivyo. Ingawa na sasa hivi vita ni vizito, linaweza likarembewa kombora hapo likatawanya kila kitu, vizito. Lakini zamani huko ilikuwa ni man to man, nguvu kwa nguvu. Sasa hivi hakuna kutumia nguvu sana, ni kutumia akili, mbinu, vipi tutawahi wale, vipi tutafanya ambush, vipi hivi. Lakini zamani ilikuwa ni huyu aje na upanga na huyu aje na upanga, aje na mkuki na mkuki, kama ni chuma chuma, rungu rungu, hivyo. Akipigwa mtu upanga, hospitali zenyewe shida tiba. Zamani vita vilikuwa vizito sana. Sasa akitiwa mtu upanga wa tumbo pale mathalan, au upanga wa shingo, damu itakayomwagika pale ni nyingi kiasi gani? Tone la kwanza lile linaanza na msamaha usiokuwa na kifani. Hilo ni jambo la kwanza ambalo mimi na wewe hatuna hilo. Fi awwali duf'atin min damihi, katika msukumo wa mwanzo au tone la mwanzo la damu yake. Wayara maq'adahu min aljanna, na yeye mapema sana anaonyeshwa pahala pake pa peponi, ni hapa, ni hivi, mapema sana. Wayujar min adhabi alqabr, na anaepushwa na adhabu za kabri. Hiyo ni ticket moja kwa moja, akifa pale ameepushwa na adhabu za kabri. Wayamanu alfaza alakbar, na atapewa amani, Allah atamsalimisha kutokana na ule mfadhaiko mkubwa utakaowapata watu siku ya Kiyama. Allah anasema katika Qur'an, yauma yahzunuhumul faza'ul akbar, siku hiyo watu utawahuzunisha ule mfadhaiko mkubwa wa siku ya Kiyama. Watu wakitoka katika makaburi yao wanaona hali tofauti. Tena wakati mwingine unaweza kumwona mtu unamjua anatoka katika kabri lake akiwa na tumbo kubwa kama nyumba, hawezi kusimama kwa sababu ya mtumbo alionao. Unamjua, niliishi naye huyu duniani. Hiyo ni ishara kwamba huyu alikuwa ni anakula riba. Fufuliwa hivyo. Wengine katika wanaokula riba wakifufuliwa kutoka katika makaburi yao wanakuwa kama watu waliopandisha mashetani, jipiga na viambazo, anajipiga na chini, tafrani. Haya, au wengine wanafufuliwa sura zao nyeusi, na ulikuwa unamjua, mbona hivi leo? Mwingine anafufuliwa uso huu hauna nyama, ni mifupa mitupu. Mwingine anafufuliwa ametiwa makucha, amepewa makucha ya chuma, anajirarua uso wake. Mwingine amefufuliwa ulimi wake umechukuliwa umetundikwa katika chuma. Yani ili mbali kila mmoja akifufuliwa na hali mbaya, mwingine na hali hivi, mwingine na hali hivi. Wachache watakuwa na hali nzuri katika waumini. Allahumma ij'alna minhum. Sasa ile siku inatisha, na watu wakitoka katika makaburi wanaona hali kubwa, bahari, biharu sujirat, bahari zishawashwa moto, baharini moto, hiyo bahari yote huoni maji, unaona moto mtupu, na volcano zinamwagika zinaingia mitaani, na mbingu ishachanwa chanwa, ishapasuka pasuka, nyota zote zinapukutika pukutika. Alimradi maisha ya shida ya dhiki sana siku hiyo, tutajawa na hofu. Sasa mashahidi wao washapewa guarantee, hofu hiyo Allah atawapa amani, hawahisi chochote, wanawekwa kule pembeni. Wayuhalla hilyat al-iman, na atavishwa pambo la iman. Nani anajua Allah subhanahu wa ta'ala litakuwa vipi, lakini kuna vazi maalum watavishwa watu kwa tiketi ya kwamba hawa ni waumini wa kweli. Wayuzawaju min al-huri al-ain, na ataozeshwa wale wanawake al-huru al-ain. Wayushaffa fi 70 insanan min aqaribihi, na atakubaliwa uombezi wake kwa watu 70 katika jamaa zake wa karibu. Yani ana opportunity ya kwenda kwa Allah subhanahu wa ta'ala na kumwambia Allah, ya Rab, huyu ni babangu, ya Rab, huyu Huyu ni nani yangu ya Rab, huyu ni nani yangu, watu 70 anawatoa, anawaombea, na Allah atamkubalia kwa sababu ya jambo kubwa alilolifanya katika dunia ya kutetea dini ya Allah subhanahu wa ta'ala. Na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika zama zetu ametuepusha na mazingira mengi ya kupambana vita vya silaha, lakini ametuwekea mazingira ya kupambana vita vya elimu, vita vya mali. Hiyo haiishi jihadi hiyo. Tutasema oh, na mimi natamani basi angalau nipate hiyo jihad, nife katika uwanja wa vita, lakini wapi? Hakuna. Bado Allah Subhanahu wa Ta'ala ameweka jihad mbalimbali, hata kama zitakuwa hazifanani na hayo, lakini bado ni katika milango ya jihad fi sabilillah, mtu kujitolea katika njia ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, kutafuta ilmu kwa vijana wadogo wadogo, akatafaragha ule umri wake na muda wake wote kwenye kutafuta ilmu, hataki masahara, kwa malengo aje aisaidie jamii yake. Ndio anaambiwa katika fi sabilillah. Akifa katika njia hiyo amekufa fi sabilillah. Na mwingine naye mali yake, mwenye mali anatumia mali, na mwingine naye akili yake iko sharp sana katika kufikiria, anakaa na watu wenye kusoma na watu wenye kuendesha dini, wenye kusomesha, wenye kufanya kadha, yeye anatumia akili yake kwa shauri ili madhara yasitokee. Alimradi kila mmoja akatumia pati yake katika kuipeleka dini ya Allah subhanahu wa ta'ala mbele. Lengo kubwa dini ya Allah isianguke, ibakie katika thamani yake, iheshimike vile vile, na Allah subhanahu wa ta'ala atawalipa watu. Sasa huyu ambaye tumemwona hapa ni yule mtu ambaye atakufa katika uwanja wa vita pale pale, ndio Allah atampa hayo. Lakini kuna mwingine yeye anaweza asife katika uwanja wa vita, akapigwa vitani pale, lakini akafia nyumbani huko, au vita vishamaliza, watu wamepumzika katika kambi, yeye akadondoka akafa. Na yeye pia vile vile akifa kifo hicho pia ni alama katika alama za mwisho mwema. Si lazima awe amedondoka pale uwanja wa vita, lakini huyu tulomzungumza mwanzo ni yule alidondoka katika uwanja wa vita. Anasema almautu ghazian fi sabilillah, mtu yoyote akifa katika hali ya maandalizi ya kupambana vita, au vita vishapambanwa, watu wamepumzika, au njiani, au popote vile, mtu akifa. Mtume swalla sallam aliwauliza masahaba zake, ma ta'uduna shahida fikum, hivi munamhesabu vipi mtu shahidi miongoni mwenu, mnamdhania nini? Faqalu ya Rasulullah, man kutila fi sabilillahi fahuwa shahid. Sisi tunachotambua ewe Rasulullah, yoyote atakayeuawa katika njia ya Allah huyo ndo shahidi. Rasulullah anawauliza, nyinyi mwamdhania shahidi ni nani, au shahidi mpaka awe vipi? Jawab, mtu akiuawa katika njia ya Allah huyo ndo shahidi. Mtume sallallahu alayhi wasallam akasema, qala inna shuhadaa ummati idhan laqalil, basi fahamuni hakika mashahidi katika ummati wangu ni watu wachache sana. Wasikilizeni vizuri. Masahaba walikuwa wanafahamu mpaka mtu afe pale vitani pale, auawe, yani sio afe, auawe, auliwe, huyo ndo shahidi. Mtume akamwambia hapana, mashahidi katika umma wangu wapo ni kikundi cha watu wachache. Faqalu faman hum ya Rasulullah, wakamuuliza hao mashahidi ni nani? Qala, Mtume akasema man qutila fi sabilillahi fahuwa shahid, yule atakayeuliwa katika kupigania njia ya Allah huyo ni shahidi. Wa man mata fi sabilillahi fahuwa shahid, na atakayekufa mwenyewe lakini yupo katika kupambania njia ya Allah subhanahu wa ta'ala, huyo naye ni shahidi vile vile. Si lazima auawe, akafa mwenyewe, imma kaumwa na tumbo lakini yupo katika fi sabilillah, au kashajeruhiwa, vita vimemaliza, watu wapo kambini, akafa pale. Kwa hivyo kuna huyu kauawa, kuna huyu kafa mwenyewe, wote wawili wanahesabiwa kuwa ni mashahidi. Waman mata fi ta'un fahuwa shahid, na atakayekufa katika ugonjwa wa ta'un. Ta'un ni ugonjwa fulani ambao ni katika magonjwa yenye kuenea.
Wako waliochukulia taun ni gonjwa lolote, balaa lolote linaloingia katika jamii. Kwa mfano kama lilivyoingia gonjwa la corona vile, mpaka inapelekea watu bwa karantini, hamna kutoka nje. Ikimkumba mtu siku mbili siku tatu twende. Na wako katika wanavyuoni wanasema taun ni ugonjwa maalum, unampiga mtu tumbo linakuwa linauma, maradhi yani kwa ufupi maradhi yenye kuambukiza ambayo ni maradhi ya balaa. Basi yakimpiga mtu maradhi kama hayo, akifa kwa maradhi hayo huhesabiwa amekufa shahidi. Waman mata fil batni fahuwa shahid, na atakayekufa kwa maradhi ya tumbo. Pana falsafa kubwa ya wanaovioni hapa, muda wetu haututoshi, lakini kwa ufupi, maradhi ya tumbo, kensa ya tumbo, chochote kile lakini kinachofungamana na tumbo, teseka sana mtu, na inahesabiwa vile vile amekufa shahidi. Wal ghariq shahid, na mtu mwenye kuzama katika bahari, naye vile vile amekufa shahidi. Kadhalika vile vile katika riwaya al-muhtariq, mtu au mwenye kufa na kizazi, mwanamke akifa anazaa, ule wakati pale wakati anajifungua pale, wakati ule akidondoka au mauti akimkuta pale, anakuwa amekufa shahidi. Sio ashazaa leo kesho akafa, hiyo ni kesi nyingine mbali. Akifa wakati wa kuzaa, sababu yake ni kifo chake ni ule uzazi. Kuna kifafa cha kizazi mtu anapata pale wakati wa kujifungua na chachatika alafu anakufilia mbali, au degedege sijui au magonjwa gani anakufa pale. Kwa hivyo hawa wote hawa wakifa katika hali hizi, sisi tunasema wamepata mwisho mwema. Mtu akifa na gonjwa la tumbo, au akifa mtu katika gonjwa kubwa lililoingia katika jamii la kuangamiza, au mtu akifa hali ya kuwa amezama baharini, au mtu akifa yupo katika fi sabilillah, imma kupigana vita au kutafuta ilmu au kusomesha hakadha, lakini amejitolea katika jambo lile. Na mtu aliyeuawa katika kupigania vita dini ya Allah subhanahu wa ta'ala, hawa wote wamekufa mashahidi. Na hizi zote ni katika alama za mtu kupata mwisho mwema, na hususan ikiwa imetokezea anazama katika bahari, halafu ule uzamaji wake ni siku ya Ijumaa. Alama mbili zimekutanika hapo. Anazama katika maji, kisha anazama katika siku ya Ijumaa, au anauawa katika vita na anauawa siku ya Ijumaa, yani amekutana maalama mawili. Kwa hiyo hizo ni ishara kubwa kwake yeye katika ishara za mafanikio. Lakini yote tisa kumi, tunasema background ina mchango mkubwa katika malipo. Mlevi ashalewa huko, halafu akazama baharini, tena wakati mwingine za na ulevi wake, pengine alikuwa ni muogeleaji mzuri tu, lakini kwa sababu ya ulevi uliomo kichwani akashindwa kuogelea, akafa pale. Hatuwezi kuondoka pale tukaja mitaani tukasema huko alhamdulillah, jamaa bana kapenya kweli yani. Kapenya vipi? Kalewa we, kalewa we, kalewa, lakini mwisho kafa vizuri bwana. Kafa vizuri. Kafa vizuri vipi? Akafa na pombe kichwani. Kwa hiyo kuwa na alama, kwa mfano ikisemwa mtu akivaa kanzu na kofia nzuri na joho na nini, hii ni alama ya huyu mtu ni Muislamu mzuri, labda shekhe au imamu. Lakini sio kila anavaa hivyo ni imamu. Linaweza likawa chawi chawi kabisa, linajulikana, na likawa linavaa vizuri kabisa, kanzu yake nzuri, majoho yake mazuri, mpaka watu wakija msikitini wakiuliza imamu nani hapa, sema boni. Siku moja kuna bwana mmoja alislimu, kaslimu jana. Aliposlimu mbio mbio akaenda zake dukani huko kununua nguo za Kiislamu, akanunua kanzu nzuri, joho lile zuri, kofia yake nzuri kabisa, kaja zake msikitini. Kifika msikitini, muda wa swala ushafika, watu wanataka kukimu, yeye yuko hapa, si ndo kaslimu jana, yuko hapa. Basi bwana, watu pale, mbona Kimuni basi tuswali. Sema imamu hakuna. Imamu hamna vipi? Imamu yapo. Wanamuoneshea yeye. Paka kimiwa pale. Pakikimiwa watu wanamuita shekhe bwana. Ya shekh tafadhali. Sheikh Kaslim jana leo anaomba tafadhali. Kisa nini? Mavazi aliyovaa. Yaani ashakuwa na alama ya kwamba huyu kana kwamba anafanana na ushekhe na uimamu. Lakini sio kila mwenye alama atakuwa hivyo. Unaangaliwa nyuma. Ikawa kizaazaa pale. Watu wanamuona shekhe lakini yeye kumbe anajijua nafsi yake si chochote si lolote. Ala kulli hal, alama inaweza ikawepo, lakini kinachoangaliwa sana nyuma, mtu alikuwa ameishi vipi. Ikiwa ameishi vizuri sana, ile alama inakuwa imemsaidia zaidi kupata yale yaliyoahidiwa. Lakini kama ameishi vibaya huko nyuma, hata afe msikitini, hata afe pale Makka pale kwenye Al-Kaaba pale. Maanake kuna wengine wanakwenda kule Makka, watu wanakwenda kufanya hija, yeye mtu anakwenda kutafuta mambo yake mengine kule. Kuna wengine wanakwenda kufanya biashara tu, haendi kufanya hija, haendi kufanya chochote. Kuna wengine wanaendea mambo yao mengine. Kuna mwingine anaenda kuoa kule, labda Mwarabu wa Kuwait amempata Mwarabu wa Makka, nataka nikuoe, akamwambia mimi huwezi kunioa mpaka uje hapa kwetu. Basi akasubiri siku za hija, watu wanaondoka na kwenda hija, naye akaunga msafara. Watu wanakwenda kuhiji, yeye anakwenda kufanya nini? Anakwenda kuoa, kwa sababu kama huwezi kunioa mpaka uje huku. Haya, utasema wewe kafa Maka huyu, nia yake nini? Vitu vili tofauti, ukaendea jingine, huyu kaendea jingine, kwa hiyo malipo yanakuja mengine mengine tofauti. ونكتفي بهذا القدر، والله تعالى أعلى وأعلم. سبحانك اللهم وبحمدك، ونشهد أن لا إله إلا أنت، ونستغفرك ونتوب إليك.
Al-Haajar TV, mwangaza kwa umma.